Hali gani mtazamaji wa Kishamba TV? Natumaini u mzima wa afya, na kama afya yako imesheki kidogo, basi naamini Mungu atakusaidia na utakuwa salama kweli kweli. Karibu tuangazie mengi ambayo yameandikwa kunako magazeti kunako siku hii ya leo, ambako kama kawaida tuna magazeti matatu mezani. Tuna gazeti la Mwanaspoti ambako utakwenda kujuza mengi ya kimichezo, tuna gazeti la Mwananchi kiuchumi, kijamii, kisiasa, yote utaipata kupitia gazeti hilo, lakini pia tuna gazeti la Sports Extra ambako pia utakwenda kujua mengi ya kimichezo ambayo yameandikwa kunako siku hii ya leo. Langu jina ni Teddy Tino, nipo na Kasim Morris, tunakwambia karibu sana, mwalike na jirani yako. Kubwa zaidi ni kwamba usisahau kutuandikia hapo maoni yako na mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Morris, uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri, habari ya kwako?
Habari yangu ni njema kabisa, mambo yanakwendaje?
Mambo yanakwenda fresh, kumekucha.
Basi ni jambo jema, na bila shaka tuanze kutazama kile ambacho magazeti mbalimbali yameandika kunako siku hii ya leo.
Bwana, tukianza na gazeti la Mwananchi Jumanne ya leo ikiwa ni Oktoba 17. Gazeti la Mwananchi habari kubwa ni Rais aitisha NEC ya dharura CCM. Ajenda zake bado ni siri. Wadau na wakongwe ndani ya chama waeleza kinachotarajiwa kuzungumzwa. Bwana mkutano Rais Samia ameitisha mkutano wa CCM ghafla. Sasa sijajua kuna mambo gani ambayo
Watu wanashtuka ni kitu gani ambacho kinaenda kujadiliwa huko.
Lakini sasa kuna nukuu hapa ya makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM Bwana Pius Msekwa anasema maana ya mkutano wa dharura ni pale unapoitishwa kwa jambo linalohitaji uamuzi wa haraka lakini kwa kupitia vikao. Na hapa itakuwa kuna kitu hapa ambacho
Ya, tusubiri tuone kitakuwa kitu gani ambacho kinakwenda kujadiliwa huko.
Bwana, polisi wawili wasota mahabusu Same.
Kwa sababu gani tena?
Sasa wewe jipatie gazeti la Mwananchi uweze kujua ni kitu gani ambacho kinajiri huko, na hii sasa hivi ni takriban wiki moja sasa wako mahabusu hawa askari polisi.
Ndiyo.
Zuio la VPN kupingwa kortini.
Na umekuwa ni mjadala mkubwa sana huko mitandaoni, watu wanasema hata kama mnasema kuna ile taarifa ilitoka kwamba ukuta unatumia VPN basi kuna faini unapigwa. Watu wakasema mnajuaje kama mimi natumia VPN? Utajuaje mtu kama anatumia VPN?
Na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA walisema kwamba wale wenye matumizi ya VPN kinyume na maadili, kinyume na sheria. Ina maana wewe unachukua VPN, unaingia mitandaoni, unachukua vitu ambavyo vipo kinyume.
Mimi naamini kama VPN ipo na una uwezo mwenyewe kuingia na kwenda kuidownload kwenye Play Store ama App Store, naweza kuidownload na hawatazuia kwa kitu chochote. Kitu ambacho nakiona serikali ambacho inaweza kukifanya, VPN application zote ambazo naziona hazina manufaa kwetu sio Tanzania, wanazizuia. Mbona nchi nyingine zinazuiliwa hadi WhatsApp unashangaa imezuiwa. Kwa hiyo hiyo ni application tu ambao wao wenyewe, ambao nchi yenyewe mawasiliano wenyewe wanaweza wakaizuia hiyo application na watu tukawa hatuioni, na hata kama ukiona unakuwa huna uwezo wa kuidownload kwa sababu nchi yako haijakubali hiyo VPN ifanye kazi.
Bwana, wote hapa najua tumetoka vioni eh? Sasa wewe wakati upo chuo ushaikuwa hivi na shemeji?
Hayo sio wote.
Wewe nakuuliza wewe.
Mimi sijawahi.
Hujawahi?
Ndio.
Hujawahi kuwa na malengo yoyote yale chuoni?
Hapana, mimi sijawahi kuwa na malengo yoyote na mwanafunzi wa chuo.
Bwana, sasa kuna taarifa hapa inasema raha karaha ndoa vioni.
Mimi kwa kweli sina malengo yoyote na mwanachuo kwa kweli. Na sijawahi kuwa na malengo.
Wakati unasoma ukuai?
Nilishakuwa na mwanachuo mmoja. Alafu baada ya hapo tulikaa kama miezi mingapi hivi.
Basi hilo ndio jibu sasa.
Lakini kufikia eti kwanza kufikiria ndoa sijui vipi? Hapana kwa kweli.
Kwa hiyo raha karaha ndoa vioni. Kwa nini? Wewe jipatie tu gazeti la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na hayo ndiyo yaliyojiri kunako gazeti hili la Mwananchi katika kurasa wa mbele kabisa.
Nikikamata gazeti la Mwanaspoti linaonekana namna hii na picha yake iko vizuri kabisa, inasomeka kwa uzuri kabisa. Nikianza kukujuza kile ambacho kimeandikwa kunako gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kunako siku hii ya leo, limeandikwa kwa mbinu hizi wanakaa.
Hapa imetuwekea nembo ya African Football League ikimaanisha kwamba ni mchezo wa Simba na Al Ahly. Huu ni mchezo wa robo finali ambao unapigwa Oktoba kesho kutwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dunia ya hamia kwa Mkapa, Robertinho apania kumaliza mechi Dar es Salaam. Na ukienda kusoma undani wa taarifa hii ni kudokezea tu kidogo, wameorodhesha kile kikosi cha Simba na kikachambuliwa kwa mchezaji mmoja mmoja na maeneo ambayo wanachezwa, bila kusahau Aishi Manula yupo ndani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa goalkeeper namba 1 huyu wa klabu ya Simba Aishi Manula akacheza kunako mchezo huu. Habari nyingine imeandika hapa kigogo Yanga awachimba mkwara wa Arabu, na wametuonyeshea hapa bwana ratiba ya ligi kuu ya Tanzania bara ambako ni siku ya Jumapili itaendelea tena Yanga na Azam. Pichani hapa kuna picha ya Gamondi, lakini pia kuna picha ya Maxi Nzengeli kwa sasa hivi.
Na nikwambie kwamba ni moja kati ya michezo ambayo ni migumu sana.
Ndio.
Wanasimba wenyewe wanasema nyinyi bwana mmezoea kuikazia Simba tu. Yanga akija ni kama mwembe wa uani tu.
Hivi sio Mzizima, Mzizima ni wakicheza na Simba eh?
Hii ni Dar es Salaam Derby.
Hii ni Dar es Salaam Derby, alafu Mzizima ni wakicheza na Simba, ndio inakuwa Mzizima Derby.
Hiyo ni Dar es Salaam Derby.
Sawa sawa, kweli kweli. Tajiri kuanza na mambo matano Manchester United ni bilionea Sir Jim Ratcliffe bado hajawa sehemu ya wamiliki wa klabu ya Manchester United, lakini tayari imeshafahamika. Unataka kujua kuhusiana na undani wa taarifa hii, katafuta gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa 9, ndiko habari hii inapatikana na utapata kiundani kabisa kile ambacho amekizungumza. Basema akabidhiwa mikoba EF. Huyu ni kocha kutokea nchini Uganda.
Mlimshindwa Katwila, ni Katwila yule. Mlimshindwa, wananchi niwaambie tu mlimshindwa Katwila, sasa hivi mmeletewa Basema, mtamweza?
Ni balaa nasikia huyu kocha alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, pia klabu Sport Villa amefundisha kule, CV yake kidogo ni nzuri. Nikimalizia ni bodyguard wa Salah ashangaza watu, lakini pia kuna ule bodyguard wa Messi. Ni balaa.
Yule hatari yule.
Ni balaa yule.
Yule hatari anakimbia kama kibendera.
Nimemaliza ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwanaspoti. Kwenye Sport Extra kuna nini?
Niko na gazeti la Sports Extra Jumanne ya leo. Habari kubwa ni zimenakshiwa kwa wino mweupe, nyekundu pamoja na njano. Uchawi wa Gamondi, Yanga huu hapa. Kumbe Gamondi ni mchawi eh?
Uchawi wa Gamondi, Yanga huu hapa. Uchawi gani tena?
Mwenyewe apania kuitaabisha Azam FC. Siku zote tunajua kabla ya Gamondi Azam inakuwa inataabishwa na Yanga, iwe ndani iwe nje ya Azam Complex. Kwa hiyo hayo mambo tumeshayazoea. Azam ni kama wanaikamia tu hivi Yanga. Kwa hiyo
Mimi nilikuwa naisubiria Azam ikicheza na Yanga, tukaishuhudia kule Tanga.
ikala chuma mbili
Naisubiria pia Azam hii ikicheza na Yanga tena kuna ligi kuu ya Tanzania bara.
nani
Natamani kuwaona wakina Bangala, natamani kuwaona wakina Faisal Salum na wengine wengi, wakina Akaminko wakifanya nini kwenye mchezo huu wa Dar es Salaam Derby.
Na hao wote nikwambie kabisa, ukimtoa Bangala, hii Bangala alikuwepo kule Tanga.
Bangala hakucheza ndio.
Bangala hakuwepo eh. Faisal Salum alikuwepo kule na Akaminko wote walikuwepo, lakini wakala chuma mbili wakaondolewa.
Ndio. Bangala alikuwa ameumia. Wakaondolewa.
Sasa kituo kinachofuata ni Azam Complex, na ule uwanja wa Yanga wanasema ni nyumbani kwao.
Tutaona Yanga hii ni nyumbani kwao, ndio, kwa sababu wamekwisha kuuzoea wao, wanaona ni nyumbani kwao, kwa sababu pia wakiangalia wenyeji hawautendei haki, wao wageni ndio ambao wanautendea haki kwa madai yao.
Bwana, tupo kwenye wiki ya mnyama Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo wa wao dhidi ya Al Ahly. Sasa Robertinho afanya mapinduzi Simba, apata jeuri ya kuwaondoa Al Ahly.
Ni mapinduzi gani haya ambayo ameyafanya tena?
Sawa, wakati Robertinho amepanga kufanya hayo mapinduzi, kigogo Simba anasema Al Ahly watajua ukubwa wetu.
Ndio. Na Simba wanakuambia safari hii sio tu kwenda kumfunga Al Ahly, wanataka kwenda kumuondoa kabisa kwenye mashindano, nikimaanisha kwamba kwa matokeo yale yoyote lazima Al Ahly aondolewe katika michuano hii ya AFL.
Moja kati ya klabu ambazo zinajua kucheza michuano katika hatua za mtoano ni hii klabu, na ndio maana hii klabu ya Ahly imekuwa ni klabu ya pili duniani kuwa na makombe mengi. Wanajua sana kuzicheza mechi za mtoano.
Ndio.
Sasa Yanga yashtuka, Yageuka yategua mtego wa Simba.
Kuna kitu gani tena kwenye mtego wa Simba?
Jipatie gazeti la Sports Extra asubuhi hii ya leo. Nikigeuza huku nyuma gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni vigogo FIFA kafu waiteka da.
Ndiyo. Hii ni wiki ambayo tunapokea wageni wengi kwelikweli. Huu mji unakwenda kujaa. Kama tunasemaga Dar es Salaam imejaa, basi huu mji unakwenda kujaa kwelikweli.
Na niwaambie wale mashabiki ambao tumeshazoea siku ya mechi ndio tunaenda kukata tiketi pale, niwape tahadhari. Hii mechi bwana inasimamiwa na CAF, shirikisho la soka barani Afrika. Sasa jamani, mapema kwa Mkapa, kaa kwenye mstari, ingia ndani na tiketi yako. Hawauzi tiketi pale.
Unaambiwa siku hiyo kutakuwa kuna utofauti mwingi sana na mechi ambazo tumezoea.
Nadhani tutaanza kuzoea kuelekea kwenye michuano ya AFCON 2027, tutaanza kuzoea kwenye hii michuano.
Kabisa. Kabisa kabisa. Mwanaspoti ukurasa wa nyuma kuna habari moja tu ambayo imetaradadi hapo juu, anasema hawa bebi. Pichani namuona huyu ni nyota wa zamani wa Manchester City na Arsenal, Bakary Sagna akiwa ametaradadi kwenye picha hii, na unataka kujua ni kitu gani ambacho amezungumza na amezungumza juu ya Spurs, amezungumzia Spurs, na ukiangalia takriban miaka 15 Spurs haijabeba taji lolote lolote lile tokea mwaka 2008.
Unajua Spurs, sisi kwenye utangazaji huku kuna vituo ambavyo tunaviona kabisa kile kituo cha utangazaji ni chuo. Kwa hiyo unaenda pale unafanya kazi ili uonekane uende sehemu nyingine.
Ili uonekane na uende sehemu nyingine.
Sasa ni kama Spurs tu. Yaani Spurs ni kama platform. Mnaenda, wachezaji wanaenda pale wanaonekana au wanaondoka.
Unaondoka.
Sikushuhudia kina Gareth Bale, wakina Kane hao.
Ndio. Harry Kane mwenyewe kaondoka kwa mbinde, yeye mwenyewe alikuwa hataki kuondoka.
Bwana, gazeti la Sports Extra asubuhi hii ya leo Jumanne ya leo, habari za kimataifa ni Hispania hiyo Euro 2024.
Euro 2024.
Hii ni mara baada ya kuitungua Norway goli 1-0 siku ya juzi na kujihakikishia tiketi hiyo ya kwenda kushiriki michuano ya Euro 2024. PSG yamuita Mbappe mezani.
Wanahangaika na huyo mchezaji.
Na umebakia msimu mmoja eh?
Baada ya msimu huu anaondoka bure.
Sasa hii ni unajua Mbappe anakiwasha sana kwenye timu ya taifa.
Anakiwasha sana, hata ukiangalia kwenye mechi za ligi akikosekana mambo yanakuwa dhaifu hali.
Bwana, bilionea wa Manchester United aigeukia Spurs.
Aende tu huko kwa sababu huku hivi kwingine watu wameshagoma. Aende tu kwa Spurs, labda kama malengo ama anaweza kaenda kuleta maendeleo yoyote, lakini Man U pale imeshindikana.
Manchester United wana ule Uingereza mwingi wanataka kumpa yule mzee. Bwana, mimi nimemaliza.
Liwalo na liwe, liwalo na liwe, na mimi binafsi nimemaliza, na bila shaka tuondoke. Na nilikuwa hapa na Kasim Morris tukikujuza mengi ambayo yameandikwa ama amechomoza kunako magazeti mbalimbali kunako siku hii ya leo. Tulikuwa tuna magazeti mawili ambayo yamesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani, lakini pia tulikuwa tuna gazeti moja ambalo limesheheni gazeti la Mwananchi hilo, habari mbalimbali za kijamii, kisiasa, kiuchumi na mambo mengine mengi. Cha msingi ni wewe kwenda kujipatia magazeti haya na uweze kusoma na upate madini kiundani zaidi ni kitu gani ambacho kimeandikwa. Sisi tumekudonolea tu na kukujuza kwa juu juu. Wajibu wako ni kwenda kujipatia magazeti haya, kuyanunua na kusoma vizuri kweli kweli. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino. Siku njema tukutakie.